Jukumu la kusafirisha, kuhifadhi na kuwasilisha bidhaa za aina ya mafuta nchini imetoa kauli kuhusu hali mbaya ya barabara ya Nkrumah jijini Kisumu, ikihakikishia wakazi kuwa ukarabati wa barabara hiyo utafanyika. Hali hii inajiri baada ya wakazi na wahudumu wa bodaboda kufanya maandamano majuma mawili yaliyopita wakilalamikia ubovu wa barabara hiyo, wakisema kuwa imekuwa chanzo cha ajali na usumbufu mkubwa kwa wafanyabiashara na wakazi wa Kisumu. Katika kikao na wanahabari, wasimamizi wa kampuni hiyo wameeleza kuwa kuna mpango wa kuhakikisha barabara hiyo inatengenezwa ili kurudisha hali yake ya awali na kuwezesha usafiri bila matatizo.
Na bila shaka nipo katika eneo la Pipeline, kilomita chache tu kutoka jiji kuu la Kisumu, na hapa nimekutana na uongozi wa kampuni ya Pipeline, kampuni ambayo inasafirisha mafuta katika eneo hili. Na hapa kando yangu naona kwamba ni barabara ambayo wakazi katika eneo hili wamekuwa wakilia kutokana na ubovu na hali yake katika eneo hili. Lakini kwa sasa nimeweza tu kukutana na uongozi wa kampuni hii ya KPC, yani Kenya Pipeline, kueleza hali ilivyo kufikia sasa. Hebu tuanze tu kwa jina lako.
Thank you. Utanikubalia niongee kwa Kiingereza. My name is Bernard Baraza. I'm the Regional Resource Officer, KPC in our station in PS28, which is Kisumu Depot. Yes.
Tueleze tu, wakazi wamekuwa wakilalamika kwamba barabara hii ni mbovu zaidi, licha kuwa kampuni ya KPC ipo katika eneo hili na inaitumia katika shughuli zake za kila siku.
Thank you so much. Maybe I'll start by giving just the genesis of the Nkrumah Road, the one that comes to Pipeline and to Usoma Village. Nkrumah Road is 2.9 kilometers from the main road at the roundabout coming into Usoma Village. It passes various companies on its way there.
Kiufupi, kuna wale wakazi katika eneo hili, kuna wale ambao wanaendesha pikipiki, kuna wale ambao wanafanya biashara zao kupitia hii barabara, lakini kwa sasa kutokana na ubovu wa sasa biashara nyingi zimesimama. Labda neno lako tu kwa wakazi na wale ambao wanatumia barabara hii ni upi?
Naweza kusema ya kwamba kila mtu ameathirika, sio wakazi wa Usoma peke yake, bali kampuni zetu pia. Na tungekuwa na uwezo kama KPC tungekuwa tushatengeza, lakini kila tengo ya serikali iko na kazi yake. Wakazi wa Usoma, tafadhali, tuko na nyinyi, tunaathirika kama nyinyi, tunajaribu kuhakikisha kwamba hii barabara imetengezwa na kitengo cha serikali ambacho kinahusiana na kazi hiyo.
Asante sana. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona na kusikiza ni kwamba kampuni hii ya KPC pia imejitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba barabara hii inatengezwa katika eneo hili na vijiji ambavyo viliathirika, hasa kijiji cha Usoma, wakazi wanashauriwa kwamba wawe watulivu, manake zipo ama kampuni ipo katika harakati ya kuhakikisha kwamba inarekebisha barabara hii na kukarabati kwa manufaa ya wakazi na wahudumu wa bodaboda katika eneo hili. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Asante sana Laban Shikokoti. Mtazamaji kutoka